ZumaridiNews TV.
Mpigie nderemo na vigelegele vya shangwe Mungu wetu chini ya jua, Mfalme Zumaridi. Shangilie kwa makofi. Piga nderemo na vigelegele kwa mtawala wa dunia nzima. Amina, amina.
Amen. Amen. Na kwenda kuanika kama kayabo wale wanaojifanya kwa jina la Yesu Kristo, wakati wanajua Yesu wa milele sio Yesu original. Naomba tukae na Mungu atubariki sana. Apewe sifa mfalme wa amani. Haleluya. Haleluya. Hii amani ndio shetani haitaki. Anapanga vita, hataki tuwe na amani. Hataki. Sasa na sisi tunaitaka. Amen. Cha. Wewe usipokuwa na amani tunaanza kutia shaka. Tunajua ni mchawi wewe. Mchawi wizard. Ili kanisa ina amani, full amani. Kwa mtu akionekana ananuna, unajua wewe una ufalme wa giza ndani yako. Ndani yako tunakuchoma. Tunakuchoma. Haleluya mfalme. Mbinguni kuna amani, kuna huzuni. Mbinguni kuna amani, kuna huzuni. Kuzimu kuna huzuni, kuna amani. Sasa wewe hapa hutaki huzuni. Mtu akiwa na huzuni hapa ina maana roho chini. Kama wewe sio mchawi, basi umevamiwa. Umefanyaje? Umevamiwa katika ulimwengu wa nini? Tutakutilia nini? Shaka. Hebu mgeukie mwenzako, ana amani au ana amani? Ukiona ana amani ndio umevamiwa wewe. Mwambie wewe umevamiwa. Wewe umevamiwa.
Ainuliwe mfalme. Lazima tuitafute amani ili tuwe na connection na Mungu wetu. Amina, amina, haleluya. Tuwe na connection kubwa ili shetani ashindwe. Mipango yake yote ishindwe, mbinu zake zote zishindwe, vikao vyake vyote vivurugike, kafara zake zote zikose soko. Au sio? Cha cha cha. Amani. Amani ya Jumapili imemtoa jasho. Ibada ya Jumapili shetani imekuwa kwake ni kilio. Kilio. Maana alikuwa ametushikilia. Sasa Mungu ametugeukia. Cha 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 cha. Yule mfano. Yaani wewe hata kama umekorofishana na mume wako huko ndani, wewe yaache huko ya mume wako. Yaache huko. Usiyalete kwenye ibada. Yaache huko. Halale nje atarekebishwa na Mungu. Kama utamrekebisha uwezo wa kwako vipi? Hiyo ni mali ya Mungu. Kwa hiyo Mungu atamrekebisha, ataacha kulala nje. Wewe usinune. Kulala nje, acha tu wewe, atarekebishwa, atashona tu nyuzi. Sawa tumisha Mungu. Ili upokee lazima utafute connection. Amen. Katika ulimwengu wa roho. Sasa tuwe baadaye nikome. Sasa roho yako umeshaichafua hapo. Utapokea nini sasa? Akukome, akome, akome, akome nini? Akome nini? Mwache akakomesha aliye Mungu. Wewe songa mbele, karibisha amani, upokee cha kwako. Maana vita zetu sisi si juu ya damu, bali katika ulimwengu waona kuwa giza hili. Sasa wewe ukikasirika, shetani anafurahia, anakushika. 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 Umekasirika. Umempa mlango. Oh, hujamsikia mtoto ile Jumapili hapa anasema, mimi baba yangu niko namkorofisha ili bibi amshike. Wewe unachukua point watoto wangu. Kwa hiyo baba akasirika, wakasirikiane ndani ya ndoa, bibi afanikiwe kuchukua kafara. Hamjamsikia bibi mtoto pale? Simsikia Jumapili? Anawafarakanisha, anatengeneza ugomvi yeye. Nyinyi mnajikwaa kadogo tu mnawakiana. Kwani kwa shilingi ngapi, kwa shilingi ngapi, kwa shilingi ngapi? Kamwambia baba nitenganishe. Nani amtenganishe wewe? Kaa hapa hapa. Mimi nakwambia panda kwa ufanye mimi nikatenganishwa na wewe. Mwanaume gani wewe? Mwanamke gani wewe? Kwani mwanaume gani? Kila mtu na gani gani hapa? Tenganishwa na nani? Koma. Komalianeni hivyo hivyo. Mlipendana nyinyi wenyewe mkapendana. Nani aliwashauri? Usinishauri. Kipindi mmetaka kuolewa mkishauriwa, usinishauri. Ukaingia ndani ya ndoa. Sasa hivi ndio unataka ushauri wa nani? Koma. Koma na joto la jiwe likutokoteshe. Na mimi nataka karama yangu itende. Ndio tiketi yako kuingia mbinguni. Pigana neni, garagazeni. Nataka karama yangu itende. Chagua za kunyoa au kusuka. Karama ndio tiketi. Dondosha uone jehanamu. Hey, tena unaenda kudipuliwa moto. Kwa hiyo itabidi utafute amani ili Mungu akae karibu na wewe. Sawa, watumishi wa Mungu, itafuteni amani. Amani ni Mungu. Amani nini? Ni Mungu. Mungu anakusogea kupitia furaha yako. Furaha yangu ni Zuma.
Mungu. Tafuteni furaha. Furaha inaunganika na Mungu. Furaha. Uchungu, maumivu, kilio, kila saa umenuna tu wewe, umenuna tu wewe, umenuna tu wewe, unamfurahisha huyo. Anapata njia ya kupita, anakugaragaza anapotaka yeye ukiwa duniani, na anakuchukua vizuri sana, kirahisi. Lakini ukiwa na amani, ndio maana kwenye ndoa zenu kataeni magomvi. Amina, haleluya. Kataeni nini? Magomvi na makwazo. Pale kuna roho mbili. Umeelewa? Kuna roho hizi. Kuna roho ya Mungu na kuna roho ya mchafuzi, shetani. Umeelewa? Kama katikati yenu kuna roho wa Mungu yupo, akiona tu pale anaondoka. Sio kwake hapo. Sio kwake hapo, anakuja sio mchafuzi. Anapata kibali. Linacheka. Linaanza kuwapunga, ongea na hili. Pumbavu nyoko, shenzi, pumbavu. Lenyewe linajigawa ndani yenu, linatamalaki ndani yenu. Roho wa Mungu ameshaondoka, sio sehemu yake hiyo. Sehemu yake mnapojengana habari za ufalme, sehemu yake mnapoongea habari za utukufu, Sehemu yake mnaposhuhudiana habari za Mungu wa kweli, au roho yako inaimba tenzi, inaimba kuabudu, inasifu ndani, hapo ndio sehemu, ndio chakula chake. Haiwe mfalme Zumaridi. Lakini tofauti na hapo, yakija makwazo anatoka taratibu, iwe roho sio kwake. Tayari pale kuna mpangaji. Kwa nini mwachia mpangaji uwanja? Wewe ni shetani. Sasa unapenda ukae na shetani katika maisha yako? Ukae na jamaa ambaye anasubiria achomwe moto, anasubiria ghadhabu ya mwisho, hasira ya Mungu imejaa kwa ajili yake. Kwa hiyo wewe unataka awe mume wako huyo? Akutolee na mahali, akuoe, akumiliki. Makwazo toa. Sawa, tumishi wa Baba, makwazo toa. Wewe na amani anytime. Itafute amani anytime. Yes. Tafuta furaha yako. Furaha yangu ni Mungu. Au sio? Tafuta furaha. Furaha ni Mungu. Huzuni ni uone si msiba yetu. Ukimwona mtu analia msibani, mchunguze huyo, unalia msibani, unalia nini? Mtu ameenda mbinguni analia nini? Tunalia mtu kama ameenda wapi? Chini. Tunakuwa na connection, unakuwa na maumivu anayoyapata yule. Kwa hiyo maumivu anayopata, anapigwa kwa kuzimu, anapigwa, analiwa nyama, anafanya nini? Hapo sasa wewe huku ndio unapata, unaupokea ule uchungu wake unakuja kwako. Lakini kama amekwenda katika ufalme wa Mungu, roho yako na roho yake vinaungana. Tumeelewa? Maana kula anakuwa na raha, anakuwa na furaha. Kwani Mungu akinichukua sasa nitalia nini? Mtalia.
Sana.
Si nimeenda kwa Mungu.
Nalia tu. Sitalia.
Hata mkilia narudije sasa? Naenda pale nikae na mume wangu. Ni Mungu nilimwambia gerezani hivi, Mungu, kama ni mpango nife, naomba nife kabisa. Maana najua naelekea wapi. Nikamuone mtumishi. Mungu najua mbinguni huwezi kunipeleka, najua nitakaa tu pale kwenye utukufu wako. Nikamuone mtumishi kwa macho. Bado natoka naye. Mungu asema haufi wewe. Koma hivyo hivyo. Koma, hakuna ukata nini? Lo. Unaenda wapi? Umekamilisha kazi yako. Sinarudi. Hamna. Agano langu aliko hivyo. Utamuona tu. Unajua kuninyoosha.
13 mzee. Haleluya. Kwa hiyo mtu akienda katika ufalme wa Mungu, kama mtu uko rohoni na unaujua uzuri wa mbingu, hautatoa chozi. Ila unatoa chozi kwa sababu hujakaa rohoni vizuri, haujui uzuri wa mbinguni. Mimi Mungu atanituka dadangu, nilitoa chozi. Ndio nimetoa chozi langu, nimelitoa. Mliliona? Si nijua ameenda katika ufalme. Siwezi nikatoa chozi langu wakati ameenda kwenye utukufu kule. Hata yeye kumwambia rudi, kaambia dunia ngo, sirudi. Maana naijua dunia hivyo chafu. Kwa hiyo mtu ukimuona analia, yo mawe mojo, amine kutoke. Sio huyo. Hajakaa vizuri kwenye roho. Sisi tunasafiri. Sikia tunafundisha. Tuko safarini. Huku sio kwetu. Kwetu paradiso. Na Mungu kawaijia. Sasa kawaijia ili sisi tukae turundikane. Katuilia tuende. Sasa ukifika wakati wa kwenda, mojo mawe. Yo, tumbo na waka moto mawe, jo bojo. Wako huyu ulimuumba wewe yawe. Mtu analia Kiruga, atalia Kinyarwanda, atalia sijui Kihaha, Kihaya, atalia Kikongo, atalia wewe wa kwako. Kaijiwa, siku zake za kuishi zimekwisha hapa duniani. Unalilia nini? Labda kama ukipata taarifa kama yuko kwenye moto, unaweza ukalia, maana yule kule analia yuko kwenye moto. Lakini una taarifa aliye mwigoro. Yuko kwa Mungu anasifu na kuabudu, unalia. Mungu akisema mrudishe, alafu baadaye akose mbingu, akalie milele kwenye jehanamu ya moto. Utafanya hesabu. Taishije mimi yo mama, taishije? Taishije mimi? Unaona mwili unaweza kutazama mwili. Kwa hiyo akae tu baadaye ndio jehanamu kwa sababu ya mwili wako wewe kuneemesha tu. Uzidi kunenepa tu na kunawiri. Ukifika wakati wa Mungu, no discussion. Si nimeeleweka? Hakuna mjadala. Na ndio maana ukaletewa imani ya kweli ili urudi kule sehemu salama. Mungu hajaleta imani ya kweli tujifurahishe, tucheke, tucheke. Hapana. Tumeijiwa. Roho zetu zipewe amani, roho zetu zipewe haki, roho zetu zifundishwe njia, zifundishwe habari ya rohoni, maana tunakokwenda ni rohoni. Kwa zipewe elimu ya roho. Okay? Sio elimu ya Mathayo akaenda kwenye mlima wa Evaristi akafa akafanyaje? Tunataka elimu ya roho. Roho zetu zipate elimu. Hiyo elimu ya roho ndiyo njia ya kutufikisha paradiso. Ndio maana Mungu akaturudia. Hatujarudiwa tukae tu. Hey, wewe sio kwetu. Kwa Mungu anapomtuma mwanadamu duniani, anakaa ndani ya mwanadamu. Akishakaa ndani ya mwanadamu, anaileta kweli ndani ya mwanadamu tena. Umenielewa? Anakaa ndani ya mwanadamu, si ni roho? Halafu anaileta kweli kwa mwanadamu. Mwanadamu asiyejua kweli ataijua kweli kupitia mwanadamu aliyopewa neema, akashukiwa na Mungu.
Lakini Mungu akakaa ndani yao kuwaendea wanadamu. Atukuzwe mfalme. Hata sisi leo tunapojifunza habari ya neema ambayo Mungu amejilia kailete duniani, tuko chini ya mwanadamu aliyepewa neema, tuko chini ya mwanadamu aliyeshushiwa uweza na nguvu na mamlaka, tuko chini ya mwanadamu aliyeteuliwa kutoka katika ufalme. Roho iliyoteuliwa ikajazwa, ikajazwa, ikajazwa madini ya kimungu ya kila aina, na Mungu akakaa ndani ya roho, kisha ikashuka kwa bibi ushindi taa. Wengine mfano, unapokaa sasa chini ya mwanadamu yule ukiwa vizuri, na ndio maana zinazaliwa kalama ndani yenu. Leo mitume, angalia, walikuja na mapepo hao, walikuja na takataka za kila aina za dunia hii, hao wanaotabiri leo, lakini leo wamebeba nguvu, wamekaa chini ya aliyebarikiwa, wakamsikiliza aliyebarikiwa, kikazaliwa kitu ndani yao cha kimungu. Umeelewa? Tunaona leo manabii wa kanisa hili sio kwamba walikuja na unabii wao, au sio? Walikuja na mapepo na magonjwa na mamisupule ndani yao, walikuja nayo hapa. Na yule mfano. Lakini Mungu aliyekaa ndani ya binadamu akang'oa mfalme wa giza ndani ya mwanadamu, kisha akalipata neno ambaye ni Mungu likaumba karama ya unabii. Yule mfalme Ismaili. Mwenyewe watumishi wa Mungu. Kwa na wewe unapopewa karama, unapewa ili ukawafungue wale waliofungwa, wanaabudu vitu wasivyovijua, wakiamini huyu ni Mungu, kumbe ni shetani. Sasa Mungu ameteremka leo Mwanza, Tanzania, Bugugu, ndani ya kifua cha mwanadamu wa kike. Kashuka hapo, anagawa kalama, anagawa mamlaka, anagawa nguvu, ili kusudi tuipeleke hii nguvu kwa wanadamu ambao hawana, wako gizani, wako kwenye giza nene na kiroho. Mtu anasali, anaamini anasali, tena anasema amina amina baba, kumbe baba yule ni mchawi. Baba yule amejaa uzinzi wa kila namna, lakini haoni ule uzinzi, maana amefungwa na zile nguvu za giza. Sasa wewe ndio unapewa karama, uende kule ukafungue wanadamu wapate kweli. Anywe mfano sasa hivi. Wapate nini? Kweli, na wakalitambue jina ambalo Mungu amelileta, na wakalikatolewe jina la Yesu litoke. Limeshachafuliwa hilo. Litoke ndani ya fahamu zao na likazaliwe jina jipya. Nitakuja kwa jina jipya. Ufunuo 15. Nitakuja kwa jina, na jina hilo atajua yeye mwenyewe. Sasa leo tuna jina la Yesu tu dunia nzima. Hilo ni jipya? Hilo ni jipya? Lina nguvu tena? Lina mamlaka? Linaponya? Linatoa siri hilo jina? Sasa limeletwa jina la kwenda kuwafungua wanadamu, sio hilo. Kilo limeshakuwa moto, ukiwaka ukizima yanakuwa majivu. Majivu, hata panya anacheza kwenye majivu, mbwa anagalala kwenye majivu, paka anaenda anafukua na kunya pale kwenye majivu. Ndio hilo jina.
Ishakuwa maji, haina nguvu, haina nguvu. Kwa hiyo watu wanakwenda Freemason, wanajiunga kule kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nguvu za giza. Jina la Yesu, nguvu za giza. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wanabinuka kwa wanabinuka kupitia nguvu za nani? Majivu, hata panya anakunya, kila kitu anakunya, nini anakunya mle, yameshakuwa majivu. Moto unapokuwa unawaka, kipindi jina hilo la Yesu linafanya kazi duniani, kwa nini waliinua vita Wayahudi? Kwa sababu lilikuwa lina mamlaka na nguvu, na mwenye jina alikuwepo duniani. Sasa jina, baada ya mwenye jina kuondoka, akaliacha jina kwa mitume, akaliendeleza. Mitume nao wakamaliza nini? Kazi. Sasa jina liende wapi? Kabaki N N N N N N N, kabaki haina kitu. Tayari jamaa, sasa shetani akaona tayari huyu mwenye jina ameondoka na mtume ameondoka, ngoja nitumie. Akaanza sasa kulitumia, lakini kipindi Yesu yupo alilitumia? Tafakari hapo uko shuleni. Nishaambia hili sio kanisa. Futa akili yako, hili sio nini? Makanisa yako kule. Kule kwa kanisa hapo. Hili sio kanisa. Hii ni chuo tunajifunza Mungu akae ndani yetu kwa ukubwa, alafu tumpeleke Mungu kwa wanadamu kwa ukubwa, akawape wanadamu elimu ya rohoni na wakomboe. Aendelee mfalme Ismaili. Kwa hiyo shetani akapata nafasi ya kutumia jina, lakini mwenye jina alipokuwa duniani ilikuwa ni vita. Tena wakawa wanasema haitakiwi jina hili lisikike Israeli, Nazareti, sema mbalimbali. Wakawa wanalipinga kwa sababu gani? Lilikuwa na moto. Sasa alikuwepo duniani? Alikuwepo, na hilo jina alikuwa Mungu amejifinyanga ndani ya hilo jina, na ndio maana lilileta vita mpaka Yesu kupigwa, lilileta vita kwa sababu mwenye jina alikuwepo, Mungu Baba alikuwa ndani ya hilo jina. Kwa shetani ndani ya Wayahudi, ndani ya binadamu, akaanzisha vita kulizimisha jina. Lakini baada ya Mungu kuondoka na Yesu Kristo kuondoka na mitume kumaliza kazi, pakawa jina majivu. Sasa mtu anajua kwa anaenda kwa waganga Jesus. Anairizi Jesus. Freemason, Illuminati Jesus. Lakini hata jina hawafanyi chochote kile. Kwa sababu mwenye jina ameondoka, kaenda katika ufalme na mamlaka yake yote. Kwa hiyo likabakia jina kama Juma, Hamisi, jina ni nani, majina ya kawaida. Sasa angalia leo Mungu amekuja kupitia jina la Zumaridi. Umeelewa? Tulia. Ngoja usipige kofi. Kaja kupitia jina la nani? Lazima angalia sasa jina linavyotukanwa. Angalia jina linavyopondwa. Mpaka watu na mpaka miji inavunjika kwa sababu ya Zumaridi. Ni shetani ndani ya mume wako, shetani ndani ya ndugu zako, shetani ndani ya jirani, shetani ndani ya uliopanda ice moja, shetani huyo. Unakuta jina leo lenye vita ni la Zumaridi, lakini la Yesu halina vita mpaka malogi. Halina vita la Yesu. Lenye vita ni hili. Na kipindi kile lilikuwa na vita la Yesu. Kwa nini halina vita? Mtu anafanya uchawi wa hadharani, uchawi kabisa, lakini akifika kwenye madhabahu anaita jina la Yesu Kristo. Sababu limeshakuwa makapi, majivu, haina kitu, haina kazi. Atukuze mfalme Ismaili. Kuna kaandiko ambako nakasimamiaga, kuna kaandiko moja ambako nakasimamiaga kwamba Yesu alisema, na hata Yesu akusema hapata kuwa na jina lingine isipokuwa ni jina la Yesu. Okay? Sikapo akaandiko hapo. Hapata kuwa na jina lingine isipokuwa ni jina la Television wewe. Wewe nikupe lako wewe kusudi upone wewe. Aliyesema kwamba hapata kuwa na jina lingine, alisema kwenye kikao, waliitwa kwenye kikao wanafunzi wa Yesu na Wayahudi, viongozi wa dini. Viongozi wa dini walipowaita wale mitume, wanawapiga marufuku kwamba wasitaje jina la Yesu. Naomba mnielewe. Kizazi kile kile hiki kilikuwa kijaja, wala hawakujua hata wao kama patakuwa na kizazi. Na kipindi hicho, ngoja niwaambie hawa wanaonifuatilia kwenye YouTube channel, ngoja niwape vidonge vyao. Yule mfalme, wape vidonge vyao, wanywe wateme shauri yao. Umenielewa? Kwa hiyo mitume walipokalishwa kitimoto, ni kama mimi nilipokalishwa kitimoto pale Makongoro, tulikuwa na Pastor Kefa, wakaniambia hakuna lingine kuitwa hivyo hivyo kama walivyowaambia wanafunzi wa Yesu, na mimi waliniambia. Mpo? Umeelewa tumisha baba? Walipoitwa vikao, walipiga marufuku kutangaza injili ya Yesu. Wakakatazwa kutangaza injili ya Yesu, wakapigwa marufuku kuliita jina la Yesu. Kizazi kile sio hiki, sio hiki. Atukuzwe mfalme. Paulo akakataa, akawaambia hapata kuwa na jina jingine isipokuwa ni jina hili. Kwenye kikao, maana wao walikuwa wanapinga. Atukuzwe mfalme. Si nifundisheje mnielewe kabisa? Nifundisheje? Mnaelewa? Yaani ngoja nitoe mfano wa sasa hivi sasa, si ndio? Sasa hivi leo sisi hapa tunaita jina la nani? Na ndivyo sasa kipindi hicho walikuwa wanaita jina la nani? La Yesu. Umeelewa? Kwa hiyo jina la Yesu kwa sababu lilikuwa na nguvu na Mungu ndani ya jina la Yesu. Kwa hiyo wakainuka viongozi wa dini walioipinga imani ya Yesu, sio wapagani. Walioipinga imani ya Yesu ni viongozi wa dini, Mafarisayo, Masadukayo, waliojifanya na wao na Mungu, kumbe na Mungu, kumbe wana Mungu wa kuzimu ndani yao. Kwa hiyo Mungu wa kuzimu ndani yao akawa anawashurutisha wamzime Mungu ndani ya Yesu. Umeelewa eh? Walimzime Mungu ndani ya nani? Walizime jina, maana jina ndilo linabeba ufunguo na uzima wa milele ni jina. Ni kama leo mwanadamu mganga au mchawi ana jina la uchawi, ana jina la uganga ambalo limebeba ile mamlaka na nguvu ya uchawi. Amina, haleluya. Sasa walipowaita wakawatishia tishia kwamba wasiite jina nani? Wasiliite jina. Wakati ule sisi tulikuwepo, nyinyi wanadamu niangalie kwenye YouTube mlikuwepo? Mlikuwepo nini? Unajua hawa basi tu. Mlikuwepo ninyi, hamkuwepo wala hata mkutarajiwa, wala hata kipindi hicho hata wanafunzi wa Yesu hawakujua kama patakuwa na kizazi tena kama hiki tulicho nacho. Kwa hiyo waliongea ile message ilikuwa ni ya kizazi hicho, kwamba hapata kuwa na jina lingine isipokuwa ni jina hili kwa kipindi hicho, kwa kipindi hicho, sio kipindi hiki. Nimeeleweka? Umo. Ayule mfano. Kwa kipindi hicho, sio kipindi hichi. Kwa hiyo akaongea akasema hapata kuwa na jina lingine. Hata mkilipinga tutalihubiri. Hata mkilikataa tutalifundisha na litaokoa. Hata mngeweka kampeni gani, hatuogopi.
Na kweli kizazi kile hapakuwa na jina. Maana kwa sababu gani? Kipindi hicho sasa palikuwa jina la Daudi mfalme, palikuwa na jina la Ibrahimu, palikuwa jina la majina yalikuwa mengi mengi. Atukuze mfalme. Si Yesu alipotokezea, Mungu alipomwinua Yesu Kristo alikuta majina. Umenielewa? Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Musa, Mungu wa nani? Alikuta hayo majina. Kwa hiyo wale sasa Wayahudi wanang'ang'ania majina ya wale, umeelewa, ambao tayari Mungu ameshamaliza kazi ndani yao, akaondoka akaja kwa jina la nani? La Yesu. Sasa wale Wayahudi na nguvu zao za giza wakang'ang'ania majina yale ambayo hayana nguvu tena, yaliyokuwa Mungu ameshamaliza kazi ndani yao, yameshamaliza kazi ambayo Mungu aliyaitia, hayana nguvu. Kwa Wayahudi wakang'ang'ania Mungu wa Ibrahimu ndio aitwe, sio Mungu wa, sio jina la Yesu. Atukuze mfalme Ismail. Unakoambia hakuna jina jingine hapa. Kwa la kina Ibrahimu kina Paulo lilikataa, la kina Musa lilikataa, la kina Mungu wa Isaka Yakobo Yesu alilikataa, sio si mfalme Daudi Yesu alikataa. Aliyakataa yale majina kwa sababu gani? Mungu alikuwa ameshahama ndani ya yale majina akaingia kwa jina la nani? La Yesu. Tamu zaidi ya pipi. Neno tamu zaidi ya nini? Kwa sababu aliposema hapata kuwa na jina lingine, ina maana palikuwa na majina ya kina Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Shadraka, Mungu wa Meshaki, Mungu wa Abednego. Palikuwa na majina. Sasa yale majina yote Mungu alimaliza kazi ndani ya majina hayo. Alipomaliza kazi ndani ya majina hayo, akamwinua Emanueli, Yesu Kristo, yaani Mungu pamoja na binadamu. Mungu akakaa ndani ya jina la nani? La Yesu. Alimaliza kazi kule, akaingia ndani ya jina jipya, agano jipya, akahama agano la kale, akaingia agano nini? Jipya kwa Yesu, akatulia mle. Sasa hawa Wayahudi kwa sababu walikuwa na ufalme ndani yao wa giza, wakaendelea kuyaita yale majina, hayawaumizi, maana Mungu ameshahama ndani ya majina hayo. Si nimeeleweka? Paulo akakataa, akasema hakuna jina lingine hapa, ni la Yesu, limeshakuja jipya. Haya, Mungu ameshahama humo, kaingia kwa jina la Yesu Kristo, tumsikilizeni tuwe huru. Unaelewa? Yaani hapo mpaka sasa hapo hujapata tu picha bado. Hujapata. Sasa ndivyo leo sasa wanang'ang'ania majina haya, wanazunguka Mungu wa Isaka wakati Mungu yuko Wazumaridi, Mungu wa Yakobo wakati Mungu yuko Wazumaridi, kwa jina la Yesu Kristo wakati Mungu yuko Wazumaridi. Sasa kule nguvu hamna, wanabidi sasa waende Freemason, waende kwa waganga, wapigwe chale, alafu wayavae yale majina, alafu wanasema wavae yale mavazi, alafu wanasema jina la Yesu. Anavaa vazi la Yesu, lakini kumbe ndani ana nguvu ya giza. Yeah. Yaani mimi Mungu, asante kunishushia hii neema kwa kweli Zumaridi. Wanakuwa na mavazi ya kondoo, kumbe ndani yumo mbwa. Umeona watumishi? Mungu, imeandikwa hapo Zumaridi. Hili jina limeandikwa mara hilo jina la Zumaridi limo humo, jina la Zumaridi. Jina la Kiislamu kile limo ndani ya Biblia lazima usome.
Namweza Mungu nyinyi, mimi ni Mungu ndio. Kwani shilingi ngapi? Sema amina Bwana Mfalme Zumaridi. Wanatumia majina ya zamani, hayana nguvu. Mungu ameshahama. Jamani, kila siku nawaambia kila siku hivi, tulikuwa na Rais Nyerere madarakani. Wasiwaambia tulikuwa na Rais nani? Nyerere madarakani. Kabla ya Nyerere palikuwa na wakoloni ndio waliongoza Tanzania. Nyerere akawapora, si ndio? Nyerere amekaa Ikulu miaka 25 yuko Ikulu. Lakini baadaye alifanyaje? Akatoka, akaitwa rais mstaafu. Baadaye akaja nani? Mwinyi Ali Hassan. Tulieni hapo wazee. Anywe mfano. Akaongoza miaka yake 10. Baadaye akastaafu, akaitwa rais mstaafu. Baadaye akaja nani? Mkapa. Unanielewa? Huo ndio uongozi. Umeona? Akamaliza miaka yake 10 akafanyaje? Akastaafu. Akaja nani? Kikwete. Umeona? Kila mmoja anaachia kiti. Na akiachia kiti, kiti akibaki cheupe, anakabidhiwa mwingine, anakalia kiti. Anazidi kuongoza. Huyu anakuwa amemaliza kazi, anaitwa mstaafu. Si ndio jamani? Anaitwa nani? Mstaafu. Lakini chama ni kile kile. Chama ni kile kile. Mungu ni yule yule. Roho ni ile ile. Mwili ni mwingine. Unaona kitu kama hicho? Roho ni yule yule, chama ni kile kile. Mungu ni huyu, Mungu ni huyu, roho ni hii, ila tofauti pale anachagua mwili mwingine. Lakini chama ni kile kile. Chama ni kile kile. Mungu ni yule yule. Akimaliza humu, huyu anazikwa. Anatoka humu, anatafuta mwili wa mtu aliye hai mzima ili aongoze wazima. Si ndio watumishi wa Mungu? Anatafuta mwili mzima. Sasa akikaa humu, huyu akifa, inakuwaje sasa hapo sisi tuko duniani? Akafa huyu na amembeba Mungu, na bado kuna watu wanatakiwa wale neno. Kuna watu wanatakiwa wafundishwe kweli. Aliyembeba Mungu amekufa, ameondoka, Mungu amemtoa, kamaliza kazi yake. Kwa lazima Mungu atafute mwili mpya, kisha anakaa ndani ya mwili nini mpya na jina jipya. Umeelewa tumishi? Mwili mpya na jina jipya. Atukuze mfalme Israeli. Anakaa ndani ya huyo. Huyu sasa na yeye akishakaa huyu Mungu anafunga mkataba na Mungu, anafunga agano na Mungu, anapewa sheria usingizini, amelala na Mungu. Umeelewa? Anatuletea sisi tulio hai. Tunakula kutoka wapi? Kwake. Na yeye anatoa wapi? Juu. Anatoa juu, inakuja hapa, tunakula sisi. Akiondoka huyu, Mungu anatafuta tena sehemu nyingine. Anasaka ni wapi niingie? Anasaka, anadumbukia tena. Ili sisi tulio hai tupate neno. Na ndio maana ikaandikwa hivi, Mungu sio Mungu wa wafu, bali Mungu ni Mungu wa walio hai. Eti amebadilisha maandiko, jina ni Yesu tu. Yule si unamuona wewe? Mkombozi ni Yesu tu, yuko hapo. Unamjua hata alikuwa kijani, alikuwa ni wa kijani, alikuwa mwekundu, alikuwa mweupe, unamjua sura yake wewe? Unawezaje kuongozwa na mtu usiyemjua wewe? Nimeajiriwa. Tajiri yake mimi tajiri simjui, basi hujaajiriwa. Kibarua tumekuwa hapo, wewe utaajiriwaje tajiri usimjue? Haleluya, mfalme Israeli. Kwa hiyo Mungu anahamia. Anaingia, anafunga na anaingia kwa mtu mmoja, usidanganywe. Mara Sayuni, mara si Majina mengi, mara sijui mlima wa ahadi, mara Emanueli, mara majina mengi. Why Mungu ni mmoja. Mungu ni huyu na anayemtuma ni huyu, msijidanganye. Kwa hiyo dunia nzima ni dunia nzima ni mimi. Ni mimi. Kama sio mimi, tafuta ibada za hivi duniani nzima kama zipate. Tafuta ibada ya hivi. Tafuta mimi naongea bila hata Biblia hapa. Mimi sikwenda kusoma nini? Kama unao vya rohoni vitoe hivyo, sio kuangalizia alifanya Mathayo. Yule alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Wewe ni mtumishi wa Mathayo wewe? Hey, kama unakariri kwenye mabibilia humo, sio kwenye mamesale ya waumini, sio kwenye manini, wewe ulikuwa Mathayo, wewe umekusoma Mathayo. Unaangalia Mathayo kafanyaje, ndio unaleta unatuletea Mathayo. Au unaongea wewe jamaa? Unamsoma Ibrahimu, unatuletea habari za Ibrahimu. Umetumwa na Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa ni binadamu na Mungu Baba alikaa ndani ya nani? Ya Ibrahimu. Na Mungu anafanya kazi kizazi hadi kizazi. Kizazi cha leo kikaidi, kimejaa uchawi mkubwa uliopitiliza, halafu tuletee injili ya Mathayo. Mungu anakwenda hatua baada ya hatua. Na ukubwa wa shetani jinsi anavyotanuka, jinsi shetani anavyotanuka duniani, umeelewa? Ndivyo Mungu anakuja kwa kutanuka hivi. Sasa tuletee habari za Mathayo kwenye kizazi hiki cha saba, wakati shetani ametambaa kwa kiwango kikubwa, amemwaga kafara za kutosha kwenye kizazi hiki, hapo tuletee injili ya Adamu kule, ulete habari, si habari za Habakuki za huko. Lazima Mungu anakuja na ukubwa kama shetani alivyoishika dunia, anakuja na mamlaka kubwa kama shetani alivyoishika dunia. Au naongea jamani? Sasa mambo yanabadilika. Kama leo tukienda madukani hatuwezi kupata chachacha. Tukienda madukani tukiuliza nguo za Juliana hatuzipati. Tukienda madukani tukitaka kitu cha miaka 40 iliyopita tukipati. Hasa inakuwaje leo wewe utuletee injili za miaka ile? Kama tunaletewa injili ya miaka ile ya wale kipindi wapo walikuwa wana nguo kama zetu, basi tutembee uchi, tuvae tukubaliane. Nyinyi nawaambia nyinyi mko kwenye kamera. Kizazi hicho walikuwa wavai kama sisi. Palikuwa hapana viwanda. Walikuwa wanavaa ngozi, wako kefa. Ngozi. Wanaweka toka shwa ngozi na wafunga ngao na vitu vya ngozi. Tuvue sasa haya tuweke ngozi. Tutembee duniani tutatangaza injili.
Sisi tunafuata vizazi, tunafuata vizazi, sisi tunafuata vizazi. Palikuwa hapana TV. Sisi tunafuata vizazi. Injili za zamani na TV zisiwepo na magari yote peni, tembele farasi na nini na punda, na mawasiliano ya simu yalikuwa hayapo, hana cha Nokia wala cha simu. Zimekuja sisi tukiwa yani simu 2000 sina simu zimeanza 97 ndio zimeanza simu kuwepo duniani hapa. Mamikonga yalikuwa kama simu yale ya mezani yale. Maradio kosi manini ndio yalikuwa. Palikuwa hapana. Sasa kwa nini leo hiki kizazi kina vitu vingi, utandawazi umekuwa, au sisi mturudishe kule? Yaani mimi ndio mtanikubali, nimetumwa na Mungu na hivi nashuka kutoka chini na
Mnanikamata hapo nikaenda kule naendeleza tena kuhudumu. Naokoa nazidi kutoa tu watu kule gerezani.
Nafikiri labda nipeleke porini kwa wanyama, lakini kwa gereza kwa watu tena kwa ubiri tena. Mungu anatembea kwa kizazi. Kadri kizazi kinavyozidi ndivyo shetani anavyozidi kukua, anapozidi kupanuka. Kwa Mungu hawezi kusimamia nguvu ile, lazima aje na nguvu kubwa na mafunuo makubwa na injili kubwa kama kizazi kilivyo, au sio? Hey! Sasa hii mapakano yamekuwa mengi, mizimu imeshamwagiwa maagano na maagano imesha angalia kama utatika mizimu hapo. Mizimu ya leo sio kama ya kipindi cha Adamu. Kwanza nenda mshangaa Adamu alishindwaje sasa wakati ilikuwa hamna hata nguvu kubwa huko. Si alishindwaje na uzembe wake tu. Mimi kama mimi hapa leo ni kizazi kikubwa kama hiki hapa, lakini napambana kro. Ayule mfalme Zumaridi. Ayule mfalme Zumaridi. Wale wale wanawake tunaodharaulika, tuonekana mataira, hatuna akili, ndio Mungu amenipa agano la mwisho. Mungu anatembea kizazi hadi kizazi kama maraisi. Kama maraisi kipindi cha wakoloni, kipindi kwa wakoloni, tukiangalia sasa hivi tofauti. Tofauti mpaka na mavazi ni tofauti kabisa. Utandawazi uko tofauti. Kwa hiyo lazima na rais anayekuja lazima aende na wakati uliopo. Hawezi kuleta sera za kule akatuletea hapa. Atukuze mfalme Zumaridi. Au unaongea bongo watumishi wa Baba? Wewe unasema mtumishi wa Mungu Ibrahimu anasema si wewe Ibrahimu kizazi cha pili. Hapa tuko saba. Saba hii mpaka mtoto mdogo ana vitu vya agano. Mpaka mtoto mdogo anatikisa mzazi. Analiza mzazi. Au unaongea wewe? Katoto kanaliza mzazi mpaka analia machozi. Katoto kadogo kwa kizazi hiki hapa. Kamefungashwa hasa maagano. Kanamyumbisha mzazi mpaka analia. Sio kama vizazi vile vilivyopita. Leo mtuambie kwamba eti hafuati Biblia, fuata wewe. Wewe usiye na akili ndio ufuate Biblia. Nimeshakawaambia mimi nyeje mnielewagi nyinyi. Nishawaambia hivi, mwanafunzi anayeangalizia hana akili. Hana akili kichwani. Tena ukikamatwa siku za mitihani na mitihani yako inafutwa. Huna akili. Utaangaliziaje wewe? Eti Yesu alifanya nini nifanye hivi? Na ndio maana mnatengeneza miujiza ya uongo. Kwa sababu mnasoma Yesu alinua vilema, nyinyi mnataka kutengeneza vilema na watu jenga jenga. Yesu asingeinua kilema, nani angeinua kilema hapa? Nauliza nyinyi watumishi. Nani Tembea hivi. Mnawalipa hela. Nenda pale pale sokoni, wapi hapo? Kapo kanajivuta hivi. Kakachukua hapo ili katembee. Chukua huko. Unafikiri watumishi wa Mungu wanafuata yaliyo kule kwa sababu Mungu hawajatumwa. Kama umetumwa huwa vinashuka automatically. Automatically. Mungu aliyekupa kazi ndiye atakayekupa ya kusema. Aliyekupa kazi ndiye atakayekupa na uzima kumfungua yule. Aliyekupa kazi atakupa neno la kuwafundisha watoto wake waijue kweli. Yeye aliyekuajiri. Sasa wewe usiku kucha unatafuta, amejikunja kwenye Biblia. Ninatafakari kesho watoto, tulia. Hutafakari, unatafuta ya kusema, huna kwenye akili yako. Huna roho kuweza kusimama na kuongea. Usiku kucha atakuwa na kadari, ana kadari. Anasoma Mathayo, anachukua kadari anaandika Habakuki. Humo hamna, hazimo humo. Habakuki. Na watoto natafakari, mama, mama. Na mkembe watoto natafakari huko. Sio unatafakari. Unaangalizia ili waletee watu wale, wewe kwako huna ndani. Huna humu. Unaangalizia humu ili watu wape. Ndani yako huna. Malaki mtakatifu nasemaje? Anaingia kwenye reference. Reference ile ya kufananisha anaenda. Anachukua reference anafananisha maandiko. Hata 20 atayasoma. Hata maandiko 20. Mtu anakwenda daftari kanisani, aenda kulijaza daftari dogo. Muumini, maandiko tu hayo. Anaanza kuruka kama chura. Soma Efeso. Hajafafanua mstari. Soma Warumi. Hata hajafafanua yeye. Soma Malaki. Soma Waebrania. Soma Wagalatia. Mpaka akamalize. Hata ukimuuliza huyo muumini, tuambie ya kwanza amesemaje, hana hata moja. Sasa kale kakaratasi ambapo umekajaza yale maandiko, kakichukua na panya, ujumbe umeenda. Siku hiyo mtaimbishwa mno. Roho Mtakatifu anavyotusifu leo. Ujumbe umebeba. Panya amebeba ujumbe wa Mungu. Humu hamna kitu. Panya kabeba ujumbe. Atatafuta mno. Wewe atapiga na watoto, umechukua ujumbe wangu. Nitahubiri nini? Nitahubiri nini? Anakosa cha kuhubiri. Ujumbe umeliwa na panya. Siku hiyo mtasifu. Twende kwa Yesu, mimi nawe. Na furaha tutaiona moyo ikipaka kwake Mwokozi tuonane na milele yote. Ujumbe umeliwa. Ujumbe umeliwa na panya. Mtaimbishwa. Mtaimbishwa mpaka mtachoka. Ibada yangu Roho Mtakatifu kaniambia ibada imeishia hapo. Umeliwa ujumbe. Umeliwa ujumbe. Watumishi wa Mungu, naomba watoto wangu, hebu teteeni hizi kamba tukaokoe roho huko. Muwahurumie watu. Hurumieni kondoo za Bwana huko zinalia. Hivi ninavyosema Wanasoma kwa maandiko. Wanasoma, lakini angalia wanavyo grow. Angalia wanaofundishwa kwa ujasiri mkubwa, kwa nguvu kubwa. Yanatoka wapi? Yako huku rohoni. Yako huku. Mimi nikisoma Biblia nasoma tu kwa sababu narudia wageni huku. Waseme ashiki kili mimi naweza nikasimama bila Biblia miaka yote. Na napoenda sishiki. Nashika ya nini? Kwani Yesu alishika Biblia gani? Paulo alishika Biblia gani? Watumishi waliopita walishika Biblia gani? Sorongoza leo. Sasa mtaimbishwa mno. Enda kwa Yesu. Mtaimbishwa ujumbe umeenda na panya. Umeiba ujumbe. Atukuze mfalme Israeli. Tuhurumieni roho watoto wangu, nawaambia. Tuhurumieni nini? Roho. Huko wanadamu wanaangamia, wanakaririshwa, hakuna kitu. Mchungaji mzinzi, mchungaji mlevi, analewa afu anakuja kusimama anasema Bwana Yesu asifiwe. Amelewa na hangover bado anayo. Ana wanawake kanisani zaidi ya 6, wote mpaka wanapigana. Mpaka wanapigana wanawake, mpaka wanapigana kanisani. Wengine anazaa nao. Nyamaza, nitakuhudumia kila kitu, nyamaza. Una kazi yake na mfano na kila kitu. Watoto. Naona mama watumishi wa Mungu. Sasa sisi tuliopewa neema ya Mungu, tutafakarini jamani, tukakomboe wanadamu. Tuwe na uchungu na neema hii ambayo Mungu ametukirimia. Tuwe na uchungu, tunakwenda kuokoa, tunakwenda. Hakuna imani kama hii dunia nzima. Lazima itembee imani, lazima itembee, lazima ifike, lazima iokoe mataifa hii imani. Kule kuna utope, hakuna maji. Hakuna roho. Sio kama alikuwa mkomo wa hivi. Alikuwa hizi ni karama tano. Alikuwa na karama tano ambazo hazina chochote. Akaambiwa ashuke kujichoma mara saba, ina maana ni kutulia pale na kulisikiliza neno. Maji ni neno, maji neno, mikono ni karama. Hivyo vidole hivi nyingine karama. Sasa mtu anaweza kuwa na kama ukoma, yaani unasema mimi ni mwalimu, mimi ni injilisti, hazina mafuta, Mungu hajakutuma, ni za kuzimu. Kwa lazima ukashuke kwa mtu aliyetumwa na Mungu ili atakase mikono yako, atakase karama zako ambazo Mungu amekupa zitakaswe. Zijitolee ukoma, wekewe mikono, wekewe karama zenyewe ili uende ukaokoe. Naamani alifikiri kama akifika tu pale atakabidhiwa afu aondoke. Akaambiwa chove Yordani mara saba, zunguka hapa. Chova huyu mto mara saba. Kaa chini, kaa kama ni kwenye kiti, kama ni kwenye benchi, kaa, vua waskofu weka pembeni. Vua kola ile weka pembeni. Mavazi makubwa haya hayana maana. Kondoo ndani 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 ndani. Mbwa mwitu vua. Weka hapo. Leta cheti chako hapa cha uchungaji na cha askofu. Leta cheti. Weka hapo, choma. Kaa chini, jifunze muumini wa kawaida. Hapo ndipo nachovya sasa. Unaposikia neno linalotoka kwa kiongozi aliyetumwa na Mungu, hapo ndio unachovya katika roho. Inazaliwa karama na ule ukoma wa roho unatoka, inazaliwa karama yenye nguvu ya kimungu ndani yako. Tunatakiwa tuende tukawatolee maroho ndani, tukawazae, wakazaliwe, wakashuke. Haijalishi ni wazungu wanakuvua, haijalishi ni wa China, haijalishi ni Wagiriki, Mungu ni mmoja aliyewaumba, ndo kawaijilia, ndo kawaijilia huyo Mungu huyu aliyewaumba ndo amewaijilia. Haijalishi ni mzungu atashuka, maana wewe umebeba Mungu. Haijalishi ni Mchina atashuka, maana wewe umebeba nani? Mungu wake. Mungu wake Mchina umebeba wewe. Kwa sababu avue, shuka, jifunze. Kama cha shuka. Shuka tuelewane hapo upate kweli ya Mungu ikae ndani yako. Watu wanateketea, wanadanganywa, wanazalilika, acha kabisa. Mchungaji anamwaga makafara, anamwagia waumini, anawashikilia fahamu. Anawashikilia, umwambii mtu. Mimi imani yangu ni ya babu na bibi, imekuwa mzimu huu. Umekuwa ni mzimu, unang'ang'ania umekuwa mzimu.
Amefungiwa maagano na kiongozi, akakamata fahamu, hatoki. Hata uliyetoka ni neema ya Mungu ikufanya utoke. Mungu anaenda kizazi hadi kizazi hadi kizazi. Ndivyo Mungu anavyotembea. Vizazi vile vyote itembea na wanaume. Hiki hilo kaja kwa mwanamke. Mungu gani mwanamke? Tutafutieni Mungu mwanaume. Si unasema Mungu gani mwanamke? Mungu gani mwanamke? Tangu lini Mungu kama mwanamke? Tutafutieni Mungu mwanaume. Umtuletee hapa na watoto wake aliowazaa wa kimwili, mtuletee. Kama ni mwanaume basi na watoto wake amezaa, tuletee. Mungu ni roho, inakaa kwa mwanadamu ikichagua yoyote, hata mtoto anakaa. Tuwe na uchungu na karama, tuombe. Ombeni mnapokuwa mnaomba hapa, mnavunja, vunjeni falme za giza, vunjeni misimu ya ukoo, vunja ili kusudi Mungu azidi kutoa mikatale ya shetani katika utumishi wako, azidi kumsogeza shetani mbali katika utumishi wako. Omba bila kukoma. Mimi kila siku naamka kuomba. Kila siku ya Mungu naamka kuomba. Tena wapete umenisikia ninapoomba? Nilipokuwa naliombea kanisa kwa uchungu. Nimeliombea kanisa kwa uchungu mkubwa masaa 2.5. Naomba, ninaombea nini? Kwa uchungu, yani ule wa ndani. Kwa uchungu. Naombea tu kanisa nini? Hapo leo tuibuke tu mtu eti Yesu amenituma. Nilipokuwa Kenya. Nilipokuwa Kenya. Ulifanyaje? Ulipokuwa Kenya ulifanyaje? Tunafyatua vifaa hapa, tunafundisha vifaa hapa, tunafyatua vifaa, subiri visubiri vinakuja. Tunakwenda kunywesha maji. Unanielewa? Kama Elia alivyomwachia vazi Elisha. Mimi nakupa vazi kuachia, langu nakupa. Mimi langu haliwezi, siwezi kuwa maana nipo bado duniani. Sifi leo wala kesho. Wala sizeeki. Nagoma kuzeeka. Nagoma ambia Mungu nagoma kuzeeka. Ili agano mimi ndo nalifunga. Watu wote wakienda mbinguni mimi nakuja sawa mwisho. Nimemaliza nini? Kazi. Naenda kukabidhi, Baba, nimemaliza kazi yako uliyonituma duniani. Nina ujasiri wa kimungu. Nina ushujaa ndani yangu wa kimungu. Nina ujasiri unaopita ujasiri wote. Hivi wewe mwanadamu una nguvu gani? Mimi sio mwanadamu. Wewe niangalie tu kuniache hivi. Mimi sio mwanadamu eti. Mwanadamu mwili, lakini roho kuna kitu kingine. Tunapeleka neno. Neno litasimama. Neno litasimama. Ya ulimwengu yatapita. Neno litasimama. Sasa tunakwenda kulisimamisha neno duniani kote. Peleka neno. Uwe na uchungu tu. Useme, mimi nitaweza kweli kuhubiri, nitaweza kufundisha. Nani anashinda kufundisha? Anayefundisha sio wewe. Anayefundisha sio wewe. Ni roho unayemnywa leo. Hapo unaponisikiliza ina maana kuna roho unamnywa. Kutoka kwangu anakuja wapi? Kwako. Kama wanafunzi wa Yesu. Wanafunzi wa Yesu waliofaulu kufika mpaka kileleni walikunywa injili ya Yesu, wakanywa Mungu kupitia Yesu Kristo. Maana Mungu alikuwa ndani ya Yesu Kristo. Walipokuwa chini ya Yesu, walipokuwa wanafuata maelekezo ya Kristo, walimnywa Yesu, wakainywa nguvu ya Mungu, wakanywa mafunuo, wakanywa maajabu, wakanywa nguvu ya Mungu. Na ndio maana utembea wanaponya, vivuli vinaponya, lakini sio kama Mungu wa mbinguni aliwapa nguvu. Walipewa na Mungu kupitia nani? Yesu. Yeah. Hata sasa hivi hapa napokufundisha, unaponielewa, acha uzinzi, acha hiki, acha tu. Mimi nakaa ndani yako. Acha tu, acha. Hata sisi tuliacha tukiwa watoto wadogo.
Dunia. Sio kama Mungu alikuja tu kama sisi tuko watakatifu. Hata Yesu alikuwa mwizi wa mbao. Jamaa, soma maandiko. Yesu alikuwa mwizi wa mbao. Lakini alipookolewa akaacha kuiba. Akaja utukufu ukakaa ndani yake. Nani anatumia na Mungu akiwa mtakatifu? Kama ameshuka kutoka mbinguni mtakatifu akaanza kutumia na Mungu, hamna. Hapo historia inaharibika. Lazima historia iwepo. Yesu alikuwa mwizi wa mbao. Alikuwa anawachuna watu ambao wanaiba. Lakini mwisho wa siku aliposhukiwa na Roho Mtakatifu, mwizi akafanyaje? Akauacha. Akawa mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo sisi tumekuta na mauzinzi, maulevi, si ndio? Hey, tumekuta na maulevi, mauzinzi, matabia ya kidunia, tumekutwa nayo. Kwa hiyo na Mungu sasa anatuzaa kwa upya, anatuondolea yale maulevi, mauzinzi, mapombe, anayatoa ili akae kama alivyomtolea Yesu wizi. Ajua mfalme Zumaridi. Jamani, si imeandikwa Yesu alikuwa mwizi wa mbao. Sisi tunafuata maandiko yao. Hatukuwepo. Wewe ndiye aliiba. Sababu Mungu haji kwa mtakatifu, anakuja kwa mchafu. Alafu mchafu huyo anamfanya kwa nini? Msafi. Kama jinsi wewe leo unavyoendelea kufanywa kukimbia dunia, lakini ulikuwa na dunia, unatolewa ile dunia ndani yako, ndivyo tunavyokutagwa. Alikuwa anaiba. Yule mfalme Zumaridi. Watumishi wa baba yangu ni hayo, yafuate haya mambo tu. Uwe na uchungu na utumishi wako. Uwe na uchungu na nini? Tunaenda. Mwambie jirani yako tunaenda. Dunia imejaa uchafu. Dunia imejaa wachungaji feki. Imejaa maaskofu feki. Imejaa uchawi. Imejaa mizimu. Imejaa makafara. Imejaa maagano. Lazima tukaitakase kwa neno. Songa mbele. Kula chakula. Weka akiba ndani yako. Tulipeleke neno, tukafungue, tukawape mwanga, wakaangaziwe kwa jina la Zumaridi, wakamjue Mungu wa kweli, zikazaliwe kalama ndani yao, na wao wakatembee, wakamtangaze Mungu kwa jina la Zumaridi. Amen. Ndivyo ilivyo watumishi wa Mungu, tuwe na uchungu na utumishi wetu, tuwe na uchungu na karama zetu. Watu kule wamepotea. Angalia. Halafu wewe una kweli kabisa ya Mungu, una kweli, una kweli, uilazie macho hii kweli. Lazima roho yako iumie, uiache dhambi, uikimbie dhambi, uikatae dhambi, ili Mungu au Zumaridi akae ndani yako, aweke na mizizi, aipeleke kweli, aende akawatoe watu kwenye Juliana, akawatoe watu kwenye machachacha, mavipole shagasa, akawatoe ni vyakula vya vipole. Tukawape neno, tukawape chakula kipya, tukawape watu neno jipya, chakula kipya na neno nini jipya, Likashuke ndani yao. Si ndio watumishi wa Baba? Kwa hiyo watumishi wa Mungu, tuwe na uchungu na utumishi wetu, tuwe na uchungu. Unapokuwa unaomba, omba kwa uchungu basi kuhusu huduma yako. Omba kabisa kwa uchungu, omba. Muwe na uchungu na ajira. Hii ni ajira. Hii ni nakwambia mimi, hii ni ajira na zaidi ya ajira. Ajira ya kule ya duniani kule, leo una ajira, kesho umeandikiwa barua, fukuzwa nini nini. Hii ni ajira. Ukifaulu hapa, ukakabidhiwa kituo, umeenda wewe. Labda ukaharibu kule, ukaanza kutembea na waumini. Mimi ndio nakwambia wewe, Nimekuleta utembee na kondoo zako mimi. Mimi nimekuleta ufikishe mbinguni, au nimekuleta utembee nazo. Na kushusha toka. Na kutangaza kwenye vyombo vya habari. Huyu hatakiwi kuonekana hubiri popote. Ukizidi kuhubiri na kuweka kwanza kutimba na kusahau. Na ndio maana hapa tunakemea dhambi, hatupeleki uzinzi kule, hatupeleki uongo kule, hatupeleki wizi kule, hatupeleki ujambazi kule. Tunapeleka utakatifu, wakapokea watu utakatifu. Haina mfano. Mimi Zumaridi sio tapeli. Sio tapeli. Mimi na kweli ndani. Kwa kweli iliyomo ndani inatakiwa izaliwe kwako. Ikizaliwa kwako leo ukaizae, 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 ukaizae. Na yule mzaa na yeye anaenda kuzaa. Ndio jina linavyotembea. Dunia yote inatembea jina hili. Mungu huyu, mbingu ni hii, lango la kuingia mbinguni ni hili. Sio majina Matayo nani yeye, a a. Jina ni moja tu. Sio nikukute unasema wewe jina lako nani? Mungu wa Musa. I say sitakubebea mbele kwa pale. Mungu wa mama ya kuti. Alafu nikipanga kuja kutembea na wajenga. Iteni Mungu wa Zumaridi anakuja baba. Wajenga kanisa. Wakifika tu unasema kwa jina Zumaridi ame umeshawajenga ikitoka Mungu wa mama Yakuti. I say nitakufanya kuwa Yakuti kweli. Jina ni moja. Ndio maana kwa Yesu, wanafunzi wa Yesu hawakusema Mungu wa Petro. Walisema wanafunzi wa Ibrahimu hawakusema Mungu wa Isaya au Mungu wa nani. Walitembelea jina la Ibrahimu. Umeelewa? Wanafunzi wa nani? Wa Nuhu hawakutembelea, walitembelea Nuhu. Umeelewa? Na ndivyo ilivyo. Mungu alikaa ndani ya Yesu akawafundisha wanafunzi wake, wakatembea kwa jina la nani? Ndio aliyokabidhiwa agano na ndio Mungu mwana huyo. Utabadilishaje jina? Unataka wapeleke wapi hao? Ni jina la Mungu Mwana. Mungu Mwana amebeba Mungu. Kwa hiyo wewe kuzaa wewe hapa, ukienda kuzaa kule watete Mungu wa nani? Na wenyewe kule wakienda kuzaa Mungu wa nani? Na wale wakizaa wakienda kuzaa Mungu wa nani? Kwa dunia zimetembea Mungu wa nani? Mungu ni huyu, mbingu ni hii, roho ni hii, mlango kuingia mbinguni huu moja. Kwa jina ni nini? Jina ni moja. Hakuna kubadilisha jina, si Musa, si Mungu wa Eliamani, si Mungu wa Kefa Barnabasi, si Mungu wa Dorkasi Kaisa, si Mungu wa Dorkasi Ibrahimu. Hamna. Tunaita jina ambalo Mungu amelipa kibali, akaliwekea madini, akaliwekea ufunguo wa shida za wanadamu. Ukisema Mungu wa Dorkasi, ni maana Dorkasi hajatumwa na Mungu, hajakabidhiwa agano, ila amekabidhiwa karama. Umeelewa? Amekabidhiwa nini Dorkasi? Karama. Na karama kaitoa wapi? Kaitoa humu, nikampa. Kwa hiyo huyu akienda kwa kufundisha kule, ita Mungu wa Dorkasi. Tayari kawapoteza wale wote. Kawaangusha wote, wataenda kuzimu na jehanamu. Kwa hiyo kumbe huyu anatakiwa afundishe kwa jina la nani? Na wenyewe akienda kuchunga kule, akienda kuzaa, wataenda kuita jina la nani? La Zumaridi. Sawa, watumishi wa Baba, tunatangaza jina hili ambalo limebeba uungu, jina lililobeba uungu, lililobeba mamlaka, lililobeba mafuta, ambalo mbingu, ambayo Zumaridi mpaka mbingu inasikika, sio kuzimu, mpaka mbinguni. Na ndio maana Zumaridi huyu huyu akabadilisha majina, akawatolea majina ya kuzimu ya bibi zenu, Mkiitwa kuzimu inaitika kule. Bebe Njile mpaka kule chini. Bebe Maria mpaka kule chini. Bebe Tabu mpaka kule chini. Mungu akayatoa majina ya kule ambayo mlipewa katika kanisa zenu, mkapewa ya juu na mtumishi aliye wa juu. Kwa mkiitwa mnaonekana mpaka kule mnaitikia. Ndio mfano. Kipindi Mama Petro ajaja katika imani hii, alikuwa anaitwa Genoveva Kiabi. Huyu Genoveva alikuwa Genoveva. Kwa kile Genoveva anaitika mpaka kule Genoveva kuzimu. Nafsi inaitika. Inaenda kuitika kule kuzimu, anasikiwa. Anasikiwa mpaka chini. Anaitika huku lakini anaitika kuanzia kule wapi? Chini. Mungu akayatoa majina akaita majina yake. Jina limebeba siri, ila watu hawajui. Jina limebeba nini? Na ndio maana ukizaa mtoto ukampa jina la baba yako, alikuwa mchawi, mtoto atakuwa mchawi. Baba alikuwa tabia ya ulevi, na mtoto mwangalie tu, atakwenda kuwa na ulevi. Baba alikuwa mvuta sigara, na mtoto atavuta sigara. Yaani zile tabia za yule zinahamia kwa yule, za kuzimu zote mtoto anazivaa. Anamfana babu yake mpaka tembea, anamfana babu yake, yani huyu tabia za babu yake kabisa kama mwanajina wake. Kumbe ni connection za wapi? Connection za chini. Mungu akakata majina to, akatupa majina mapya. Sasa wewe kama uko hapo bado unaitwa Genoveva, bado unaitwa Genoveva, bado unaitwa majina yale ambayo ulipewa na mchungaji wako kwa jina, bado unaliita hilo jina itwa la hapa mtaani, wewe hakika unaenda kuzimu tu. Unaenda kunateleza vizuri. Ni huko tunakuwa jina la mbinguni. Ukiitwa inaitikia wapi? Sio kuitikia huku chini. Asanteni kunisikiliza. Tuje Ijumaa kwa wingi, tuje tuombe. Tunapokuwa tunapiga, tunaomba, patia, ndivyo vinavyoachia vitu. Kama pa, kama piga, pa, sogeza, pa, sogeza, pa, moto, pa, moto, pa, pa, pa. Vinaachia. Sio tu mpaka kwenye marozi, hata tabia. Vinaachia vitu vingi mno katika ulimwengu wa roho kwako, vinatoka. Unatoka, unaoshwa. Ndio maana Mungu alimwambia Mama Junior hivi, unapotoka kuoga paka nini? Mafuta. Kwa unapoomba hapo unaoga, unatakaswa, unaoga katika ulimwengu unatakaswa. Ukimaliza anza kutafakari sasa, ndio mafuta hayo sasa unapaka roho yako ambayo imeshatakasika. Umeelewa? Kama utakumaliza wote, pa, sio kama sogeza, pa, kamata, pa, kamata, pa. Shindilia kuzimu. Umeelewa? Fika kabisa. Sogeza zote falme za kuzimu. Sogea hapa. Wewe bibi mwanangambuya wewe. Sogea wewe mzimu wa ukoo unanitesa wewe, kamata jina iwe jina wewe. Wewe jina wewe kamata sogeza. Pa! Laana zote za ukoo. Pangwa. Maagano ya ukoo. Pa! Shindilia. Pa! Kanyaga. Pa! Niachie. Niachie. Mnakaa mbali, mnapigana ngumi za kutosha sana huko. Ukishushiwa ngumi ya kwenye pua, yani unakaa kwanza. Unakaa kwanza, sema yeah. Nimetolewa kuzimu kabisa hii ngumi ya puani. Kama nilikuwa kuzimu nimetoka kabisa. Yaani kwenye maombi ya chini mchezo watoto wangu. Hapo ndipo ambapo unatakaswa. Hapo ndipo unaoga. Hapo ndipo unasafishwa. Unatoa, unamaliza mwepesi. Kama kuna mgeni siku ya kwanza akipiga bachia, hata kikombe cha chai hawezi kukishika. Kikombe cha chai hawezi kukishika. Atashika hivi.
Kitaishia hapo, ile Mungu hawezi. Na kesho njoo tu tena. Kitaishia hapo kama cha chai hapa. Huwezi kufikisha hapa. Huwezi. Utapiga hivi. Utampiga shetani utamweza hivi. Unampapasa wewe? Ni mpenzi wako. Yaani wewe uwe kama vile unamuona huyu hapa. Yaani unakasirika kabisa maana anakutenga na Mungu. Anakutenga na uso wa Mungu. Unakasirika kabisa. Unatafuta utukufu upeo zili simamie wapi? Unapiga na kuma. Uma. Pa! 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 Unampiga hivi unatoka mweupe. Sawa tu cha Mungu. Pigeni.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews